Leo nilisema kwamba tutaenda katika kipengele cha kuongea juu ya upako. Mtu mmoja asema upako. Upako. Wangapi wanatamani upako? Haleluya. Bwana Yesu, tunaomba baraka yako katika siku hii ya pili ya semina yetu ya uamsho na kukua kwa kanisa. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mkuu, aliye chanzo cha uamsho na sababu ya kukua kwa kanisa, awe pamoja nasi akituhudumia. Bwana, kama mtumishi wako najiachilia mikononi mwako, nikiomba utawala wa Roho wako Mtakatifu ukapate kutamalaki mahali hapa, na ukaachilie neema ya tofauti ambayo kila mmoja atapokea kitu ambacho kitamfanya awe na njaa zaidi ya uamsho na aweze kupiga hatua katika kuelekea kwenye uamsho. Katika jina lako Bwana Yesu tunaomba tukiamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeamua tuwe na njaa ya uamsho. Wewe vipi? Lazima tukubaliane, lazima uwe na njaa, lazima uwe na kiu ya uamsho ili tuweze kuchuchumilia. Tukiufuatilia, tukiutafuta, uamsho unapatikana. Kwa hiyo kama tuna njaa, kama una njaa ya uamsho, na Bwana anatafuta watu wenye njaa, wenye njaa, wenye kiu, Bwana atawajaza. Napenda maneno haya matatu, nayatafuta katika lugha zote ya Kiswahili na Kiingereza. Kwa Kiingereza tuna neno revival, church growth, fresh fires, la nne sijui ni neno gani. Revival, uamsho. Kukua kwa kanisa, church growth. Fresh fires, fresh fires, mwalimu. Ha? Moto mpya, sio wa kigeni. Kuna mioto ya kigeni. Ha? Moto mpya. Sasa njaa ya uamsho, hunger of revival, hunger of church growth, hunger of fresh fires. Hivyo vitu ni vya muhimu sana katika semina yetu na katika kanisa letu. Tunaziongelea sana ili unajua kadri kitu kinachoporudiwa rudiwa kinakaa. Repetition causes more retention. The more you repeat, the more something more is being retained. Kwa hiyo kuna vitu vingi nitakuwa navirudia nikiwa najua kwamba percentage ya retention itaongezeka. Kadri unavyosikia zaidi na zaidi, uamsho, uamsho, kukua kwa kanisa, revival fires, hunger for revival, mpaka itaingia. Na wengine mtaanza kuhubiriwa na watoto nyumbani, waulize maswali, lazima uwe na majibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaangalia juu ya upako ambao watu wengi wanaonyesha kwamba wanatamani upako. Upako kama neno linavyoeleweka kwa kawaida huwa lina shout kwa maana kutenda miujiza. Ha? Upako ni zaidi ya kutenda miujiza. Kwa hiyo tutaongea machache juu ya upako ili kuchochea ule ukweli na umana na ulazima wake, ili tuweze kuweka juhudi ya kuchuchumilia upako. Kile kitu unapokitamani unakichuchumilia. Kama hujakitamani, kama hakijakuingia, huwezi kukichuchumilia. Lakini kikikuingia ukaona kwamba nahitaji upako, Unakichumilia kwa sababu kama vile jinsi ambavyo ikitangazwa kuna ajira fulani ambazo unahitaji. Hizi wakikosea wakitangaza ajira kwenye gazeti, wanashangaa wanapata watu ambao hawawezi kuwapokea kwa sababu wana shida na ajira. Sasa tunahitaji njaa ya uamsho ipande kiasi cha kwamba will be sleepless. Tutakuwa na sleepless night. Wakati mwingine mtu ana njaa na utafuta upako, natafuta uamsho. Haleluya. Upako ni mchakato wa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kutenda mambo ya kiungu katika uweza wa kiungu. Ni mchakato wa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Upako ni mchakato wa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kutenda mambo ya kiroho kwa uweza wa kiungu. Upako ni mchakato wa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kutenda mambo ya kiroho kwa uweza wa kimungu. Enablement to perform supernatural responsibilities. To perform supernatural responsibility, kutenda mambo ya kiroho ambayo yani kinapotendeka mtu anasema hapa huu ni muujiza, hapa ni nguvu isiyo ya kawaida, hapa ni uwezo usio wa kawaida. Somebody is excelling to another level beyond the human understanding. Hapo ni element ya upako umeingia. Haleluya. Upako ni uwezesho wa kuenenda katika ulimwengu wa roho katika uwezo wa kimungu, in the supernatural. Supernatural yani ile katika kiwango cha zaidi ya uwezo wa binadamu. Yani hapa mtu anasema hapa ni muujiza huo. Hapa huu ni muujiza. Hapa kimetendeka kisio cha kawaida. That is kile kinachowezesha kufanya huo muujiza ndio kinaitwa upako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maneno mengine sasa, katika maisha ya Ukristo au katika huduma, unaweza kusema yani ukiwa na upako unaenda kwa ulaini zaidi, kama vile gari ambalo lina grisi, lina oili vizuri, limetoka service, yani ukikaa hivi linatereza tu, laini laini, lina laini, linaweza likaenda safari ya mbali, halina makelele. Yani hauendi kwa kujilazimisha, hakuna, yani sio mechanical movement, yeah? Ni movement ambayo inaenda kwa uwezesho wa namna ya tofauti, yani kazi inakuwa laini. Kwa hiyo ukienenda katika upako unajikuta unatenda mambo makubwa ambacho uliweza kukifanya kwa miaka 10 unaweza kukifanya kwa siku moja. Inaweza kikatokea kwa siku moja au kwa wiki moja, very short time. Kwa hiyo kama umestruggle sana, unafanya vitu fulani, kama kanisa limestruggle, limedumaa, tunakazana hii, lakini mambo hayaendi, ujue tunahitaji upako. Kuokoka umeokoka, Huko dhambini ulishatoka. Unakazana, unakazana, unaombea watu lakini hakuna kitu kinachotokea. Ujue unahitaji upako. Haleluya. Umemwombea, unafanya maombi yani hata mafua hayaponi. Mtumishi mmoja alipata shida. Yani akifanya maombi, wamefunga, wakiomba hivi, alafu watu wakija kushuhudia, hebu waliotembelewa na Bwana baada ya yale maombi, hebu Njoni mshuhudie. Wakija wanaokuja kushuhudia, kichwa mafua, kichwa mafua, kichwa mafua. Mpaka mwishowe akienda kwenye ibada, akisha maombi, anajua mimi nina upako wa mafua na kichwa. Is there anybody with headache here? Anybody with the flu, headache? Lakini akafika mahali akasema hapana, nataka nitoke kwenye headache na flu. Nataka Bwana nipandishe kiwango. Hallelujah. Kuna mahali umekaa umenasa, huoni uwezo wa Bwana, huoni maombi yanaleta maombi yako yanafanya chochote. Ujue kwamba unahitaji upako kwa ajili ya kwenda ngazi nyingine. Hallelujah. Unahitaji upako ili uende viwango vingine kutoka pale. Kwa hiyo upako wa Roho Mtakatifu unahakikisha ile ubora wa kazi aliyokupa Mungu. Ubora wa maisha, yani ubora wa maisha ya wokovu. Kuna kuwa na ulaini fulani wa maisha yako kama mtoto wa Mungu, kama Mkristo, kama mtumishi. Kutakuwa na excellence performance. Ubora fulani wa utendaji wako unapanda katika kiwango fulani kwa sababu ya upako uko pamoja na wewe. Ha? Kama wewe ni auditor, unapoenda kufanya auditing unakuta watu wote wameumiza vichwa, hawawezekani. Ukifika wewe kunatokea ka revelation fulani, shida iko wapi? Upako unaweza kukufanya mambo mengi yakalainika. Kama ni shuleni, kama ni hata kwenye michezo, upako unaweza ukatembea juu yako. Haleluya. Chochote unachofanya, upako ukija juu yako utatenda na watu watasema, huyu sio yeye huyu. Hapa kuna Mungu hapa. Huyu ni mtu wa Mungu. Tuambie vizuri shida yako. Sasa usije ukajivuna sasa ukiulizwa hilo swali. Ukiulizwa hilo swali sema ukweli. Ni Bwana ametenda. Haleluya. Sema waziwazi kabisa, sio mimi, it's not me. It's the Lord is working. Ni Bwana ametenda. Bwana amenitumia. Hiki kimetendeka kwa sababu Bwana ametenda kupitia mimi. Haleluya. Ukikumbuka story za kina nani, hata Yusufu alipoenda kwa Farao akamwambia hakuna mwanadamu anayeweza kujua ndoto yako, umeota nini, lakini yupo Mungu. Haleluya. Wakati wote mpe Bwana utukufu wake. Acknowledge the hand of God upon you. Tambua mkono wa Bwana ambao uko juu yako. Unapotambua uwezo wa Bwana, Mungu naye ndiye anasimama pamoja na wewe, kwa sababu umeshaweka bayana ya kwamba atakayetenda, aliyetenda hapa ni Bwana, na huu muujiza ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upako utaleta ile excellence performance, ile ubora wa utendaji wako. Kama unataka kazi zako, shughuli zako ziende katika ubora, tafuta upako. Unahitaji upako. Haleluya. Na kwa sababu Yesu alitamani wanafunzi wake waweze kuenenda katika uweza usio wa kawaida, alitambua madhaifu yao. Alitambua jinsi Petro alivyokuwa kimbelembele. Alitambua jinsi Petro alivyokuwa anajaribu kumpigania kwa kutumia silaha za mwili. Lakini hawa ndio walikuwa ndio vijana wake. Kwa hiyo alipoondoka akaacha neno la msingi ambalo na sisi hilo neno tumeachiwa. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 1:8. Si mnajua kwa kichwa jamani? Matendo 1:8, 1 2 3.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu kote, Yerusalemu na kote katika Yudea na Samaria na mwisho wa nchi. Lakini hapo nyuma alikuwa amewaambia kwamba msiondoke Yerusalemu hadi mpokee ahadi ya Baba. Msiondoke Yerusalemu hadi mpokee ahadi ya Baba. Kwa hiyo alijua ya kwamba bila ahadi ya Baba, bila Roho Mtakatifu, bila kupokea upako, hamwezi kufanya kazi yangu. You can do very little. Mtafanya kidogo. You cannot do my work. Lazima na sisi tufike mahali hapo tuelewe ya kwamba bila Roho Mtakatifu, bila upako wa performance yetu, utendaji wetu, efficiency yetu ni ndogo sana. Hatuwezi kutenda extraordinary kuliko, yani tutaenda katika kiwango cha kibinadamu cha kawaida ambacho hakiendi popote, ni ile mwendo wa jongoo. Ukisoma kwa taratibu sana kanisa la kwanza, utaona jinsi ambavyo waliweka msisitizo mkubwa sana juu ya Roho Mtakatifu na upako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Priscilla na mume wake walikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa na upeo mkubwa sana wa kulidagadua neno la Mungu. Anaitwa Apollo. Apollo alikuwa na uwezo mkubwa sana kiasi cha kwamba aliweza kuchambua neno na kuthibitisha katika neno, katika maandiko ya kwamba Kristo ndiye Masihi. Kwamba Yesu ndiyo Kristo. Maana Christ means Messiah. Neno Kristo kwa lugha ya mwanzo, kwa lugha ya Kiyunani ndio Masihi, Kiebrania ndio Masihi. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo kwenye kanisa la kwanza, je, huyu Yesu ndiye Kristo? Sasa huyu Apollo alikuwa na uwezo wa kulichambua neno na kueleza jinsi ambavyo huyu ndiye Kristo. Sasa akina Priscilla na Aquila walipomsikiliza wakagundua huyu ni mwalimu mzuri, lakini hana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukigundua mtu hana Roho Mtakatifu, tafuta jinsi ya kumsaidia, kwa sababu ataenda viwango vingine akiwa na Roho Mtakatifu. Priscilla na Aquila wakamchukua Apollo, wakamwomba karibu nyumbani ukae kwetu, wakamhospitalize, wakijua akiwa nyumbani kwao watamshughulikia, watamsaidia aweze kwenda another level. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ni pale kanisa, ni pale wanafunzi ambapo tutaelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Priscilla na Aquila wakamfundisha, wakakaa na Apollo ili aweze kuwa bora zaidi. Hakuna mtu anayeweza kuwa bora zaidi bila Roho Mtakatifu. Utaenda karibu sana na utaenda kwa nguvu nyingi sana without the Holy Spirit. You can do very little without the anointing. Tunamhitaji upako, tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuweze kutenda makubwa. Haleluya. Bwana Yesu alisema katika Luka, hebu tusome Luka 4 mstari wa 18. Luka 4:18.
4 mstari wa 18, maandiko anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Yesu mwenyewe alichukua kitabu cha Nabii Isaya akakifungua.
ambacho Isaya alitabiri unabii wa Masihi kama miaka 700 iliyopita kabla ya wakati huu, wakati Bwana Yesu anaongea. Sasa anasema Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Hallelujah. He has anointed me. Maana yake ni kwamba upako uko juu yangu. Roho wa Bwana uko juu yangu na upako wa Bwana uko juu yangu. Tunaweza tukawa na Roho wa Bwana lakini hatuna upako kwa sababu hatujajua kama tunahitaji upako. Bwana Yesu asema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Upako unatenda hayo, kuwahubiria maskini habari njema, ha? Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona. Upako ukija juu yako unaona kwamba uko uweza. Unamwona huyu ana imani ya kupona huyu. Paulo akamwona mtu kwenye kusanyiko, akamwona mkono wake umepinda, akaona iko imani ya huyu mtu kupokea uponyaji, akamwambia nyosha mkono wako. Hapo hapo akanyosha mkono. Upako una uwezo wa kuona yupi aliye tayari kupokea muujiza. Haleluya. Upako unatembea na Roho Mtakatifu kupeleka pale ambapo kuna tayari mtu yuko tayari kupokea muujiza wa Bwana. Kwa hiyo tukienenda katika upako tutatenda makubwa na kwa utukufu wa Bwana katika kiwango kikubwa, kwa sababu ni katika upako tutaenenda na kukamilisha makusudio ya Bwana, kwa sababu Bwana anaijua mioyo ya watu, anajua mahitaji ya watu, na Roho Mtakatifu ni uweza unaotenda makubwa. Hebu tuangalie makusudi ya upako kama ambavyo tumeona katika mstari wa 18, ni kuleta au kupeleka habari njema kwa watu walio gizani. Kupeleka habari njema kwa watu walio gizani. Upako unatuwezesha tuwe na njaa ya kuona wengine wanaokoka, walio gizani wanaokoka. Imani inapanda. Anasema nikienda kwenye mtaa wa Kongo pale nitarudi na watu wasiopungua 100 wameokoka. Unaenda unahubiri, unauona muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi la upako ni kupeleka habari njema kwa walio gizani, kwa walio katika mateso, kupeleka tumaini kwa walio katika mateso. Upako unakupandisha ile understanding and the faith, na imani inapanda kwamba hey, huyu yuko karibu kupokea, huyu ana shida lakini na muujiza wake uko hapa hapa. Upako unaleta matokeo haraka ya uhakika katika huduma. Produce results in our ministry. Katika huduma, kama wewe uko katika, kama wewe ni mwimbaji, yani kawimbo kamoja tu ukiimba watu wanaanguka chini, uwepo unashuka. Yani ukiimba, yani watu yani chamani fulani akiimba, yani tunaona kama tunaondoka kabisa hapa. Kwa sababu kuna upako juu yake. Anapoimba wimbo ule, Roho anapenya mpaka ndani yetu na imani inapanda, and we see ourselves to another level. Hallelujah. Hallelujah. Upako unaleta huduma ziwe katika kiwango cha juu. Ulio katika huduma yoyote, whatever you are doing, Ile efficiency, ile performance inakuwa ya kiwango cha juu na inagusa mioyo ya watu kwa sababu upako unaenda na Roho Mtakatifu. Kama jinsi ambavyo watu wanaokoka kwa sababu wanavutwa na Roho Mtakatifu na hukumu ndani ya mioyo yao. Mioyo inahukumiwa kwamba ni wenye dhambi, ndio wanakata shauri. Haleluya. Tunapohudumu katika upako, hukumu ndani ya mioyo ya watu tunaowashuhudia au tunaohubiria inakuwa na nguvu zaidi. Haleluya. Ukisoma katika Matendo sura ya 2, wakati Petro amesimama kuhubiri, amehubiri, amehubiri, akamaliza pale, akafika watu neno la Mungu linasema wakachoma mioyo yao, wakamwambia sasa tufanyeje sasa ndugu zetu? Wanamwambia Petro, wewe ni ndugu yetu, ndugu yetu, tufanyeje sasa? Watu wakamwambia tubuni na mkabatizwe kwa jina lake Yesu. Tubuni na mkabatizwe. Straight instruction. Neno la Mungu linasema wakabatizwa watu wangapi? Wakaamini watu wangapi? Watu wangapi? Watu wangapi? Watu wangapi? Mbona mnasema kama hamna hakika? Are you sure? Are you sure? Are you sure? Sio 5,000, sio 6,000. Watu wakaokoka 3,000, sawa sawa na waandishi wa Biblia. Hiyo ulikuwa ni muujiza mkubwa. Ilikuwa ni first time thousands of people coming to the Lord Jesus Christ, repenting their sin. Watu wakatubu dhambi zao, watu wakajisalimisha maisha yao kwa sababu ya huduma ya upako. Haleluya. Upako ulivyokuwa juu ya nani? Ya Petro. Yeye yule yule aliyekuwa na woga woga, yeye yule aliyekuwa na mashaka mashaka, yeye yule aliyekuwa kimbelembele, sasa anakuwa wa maana. Tukiwa na upako tunakuwa wa maana. Haleluya. Madhaifu yetu yanawekwa pembeni. Kama watu hawakuelewelewi, wewe tafuta upako. Kama katika career yako kile ukinani kwamba mambo watu hawaelewelewi, wewe tafuta upako. Kuna vitu kuna mambo utafanya halafu watakuona jinsi ambavyo ile expertise, ile profession, ile efficiency yako iko viwango vingine. Na wanaposhangaa, give God the praise, give God the glory. Jamani, mnanisifia, lakini sio mimi. Nina Mungu anayeniwezesha. Nina Bwana anayeniwezesha, anayenipa hii neema. Hii neema ni Bwana ameshusha juu yangu. Haleluya. Sababu nyingine ya upako ni kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Utakupeleka, utakupush kwenye kuishi maisha matakatifu. Upako unatuwezesha tuishi maisha matakatifu. Upako unatuwezesha tuwe na utakatifu wa kiwango cha juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upako unatuwezesha tuweze kuwa sensitive na kuona dhambi iko wapi. Unamkumbuka yule Oziti? Yule alikuwa nani? Kuna Naaman na Haman. Yule alienda kwa Elisha nani? No, yule alienda aliyekuwa na ukoma. Naaman. Yeah. Sasa Naaman alienda. Okay, story ni ndefu lakini baada ya kupona kwa kujichovya kwenye mto Jordan. Elisha akamwambia sipoke, akataka kumpa sadaka, akataka kumpa zawadi, Elisha akakataa. Nenda na zawadi yako. Akamwomba tu Elisha, basi naomba nichukue basi udongo. Udongo wa nchi hii yenye baraka, niende nao niwe napiga magoti kwenye huo udongo. Akachukua udongo. Alipoanza kwenda, Gehazi akaona huyu jamaa ana mali. Ameshamwaga bosi, Elisha ameshamwaga, akamfuata kwa mlango wa nyuma. Huyo akapita mlango wa nyuma, akaenda akamkimbilia. Akasemaje? Bwana wangu amesema zile zawadi unipatie nimpelekee. Bwana wangu.
The moment ameeleza, Naamani akampa nini? Ile zawadi. Alivyofika tu hivi, Elisha anamwambia, Gehazi, umetoka wapi? Nilikuwa nazunga zunga hapo nje. Kwani moyo wangu haukuwa na wewe wakati unapewa zile zawadi? Roho yangu haikuwa na wewe pale wakati unapokea zile zawadi? Tazama ukoma wa Naamani umefanyaje? Uko juu yako. On the spot ukoma ukamvaa. Upako unaleta utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Upako unafanya, unainua ile sensitivity. Sensitivity ya masikio yako ya rohoni. Mtu akija na udanganyifu, sense na sense, huyu anachoongea ni uongo, au huyu anakuja kwa fitina. Kuna mtumishi mmoja alikuwa ni kule Uingereza, wanasema alikuwa ni revivalist wa Welsh Revival. Sasa alikuwa kwenye nyumba yake, alafu mtu mmoja akaja akiwa na neno baya juu yake. Sasa yule secretary wa Evans Robert akaenda kwamba fulani anataka kuja kukuona, mwambie hawezi kuniona. Straight. Fulani anataka kukuona, mwambie hawezi kuniona. Alafu yule bwana akahamaki, kwa nini hataki kuniona? Baadaye yule dada akamwambia, kwani ulikuwa na issue gani? Akasema, kuna maneno fulani nataka kumdogoa dogoa huyu jamaa. Alikuwa na maneno ambayo sio. Alafu hapa akasema, labda kwa sababu maneno yangu yalikuwa sio mazuri, ndio maana yule mtu wa Mungu amekataa kuniona. Mungu anisamehe sana. Alipomaliza tu kusema Mungu anisamehe sana, yule dada akapigiwa simu, mwambie aje. On the spot akamwambia, mwambie huyo unayeongea naye aje. Upako. Bwana Yesu asifiwe. Upako unafanya level ya utakatifu, sensitivity, usikivu wa roho, usikivu ndani yako, usikivu wa mambo ya rohoni upande. Upako unatuvisha uweza katika mwili huu wa nyama ili tuweze kutembea katika uweza wa nguvu za Mungu katika mission ya siku za mwisho. Kumbuka tuko kwenye siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaipokea kwa kuogopa. When we say last days, wengine unakumbuka sijaoa, sijaolewa. Mchungaji wewe. Unataka harusi yangu isiwepo? Okay, we are on the last day. Tuko kwenye siku za mwisho. Kwa hiyo tunahitaji upako kuenenda katika maisha ya siku za mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kuna changamoto kubwa. Uovu unakuja kwa nguvu, lazima na sisi tuenende kwa nguvu, the standard equivalent to counter attack the evil. Uovu unakuja kwa nguvu, lazima uwepo na upako juu yetu uwe viwango vingine, ili kuzima wimbi la giza, ili kuzima uovu ambao umeinuka kinyume na kanisa. Standard yetu ya kuenenda na Mungu na nguvu za Mungu lazima ipande, vinginevyo tutazimwa na nguvu ya giza.
Ni upako ndio utakaotupeleka katika standard ya kuzima giza. Shetani anajua kwamba yuko kwenye siku za mwisho. So he's trying to excel. Anajaribu kuexcel katika mipango ya uovu. Ndio maana tunaona matakataka mengi yanainukia, yanazidi kuongezeka. Ni siku za mwisho. Kanisa lazima tujipange, tutafute nguvu ya Mungu, upako zaidi, ili uwezo wa Mungu usimame pamoja nasi kwa ajili ya kuzima ile wevu ya uovu, ile wimbi la uovu ambalo linalisonga kanisa. Ili wimbi la uovu usifikiri kwamba linatafuta watu wasiookoka, linatafuta kanisa, linatafuta kanisa lilizime. Ni upako tu ambao utatufanya tuweze kusimama imara, showed up because of the anointing. Tutasimama imara kwa sababu ya upako ulio juu yetu. The anointing of the Lord upon us will enable us move against the wave of evil, kinyume na wimbi la uovu ambalo linapanda. Kwa hiyo ni lazima tumlilie Bwana kwa ajili ya upako. Lazima tudai upako kwa sababu changamoto iliyo mbele yetu ni kubwa, na ni lazima katika nguvu ya Roho Mtakatifu, ni katika upako wa Bwana tutaweza kusimama. Sababu ya upako nyingine, kwa ajili ya ishara na miujiza. Hebu tuletee tena hii mstari tulishausoma kwenye Luka, lakini tutasoma sasa kwenye Isaya, original portion yake ambayo Yesu alikoti. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Andiko anasema, Roho wa Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upako unaleta ishara na miujiza. Roho wa Bwana akiwa juu yako, amekupaka mafuta, upako uko juu yako. Amekupaka mafuta, maana yake ndio upako uko juu yako. Kwa hiyo lazima usimame katika imani, umwambie Bwana, Roho wako yuko juu yangu. Bwana, nipake mafuta kwa ajili ya kazi kubwa ambayo iko mbele yangu. Nipake mafuta, nipe upako kwa ajili ya changamoto ambayo iko mbele yangu, katika kazi iliyo mbele yangu, katika kizazi ninachoishi, katika changamoto ambazo ninazozunguka. Nahitaji upako equivalent to the opposition forces. Upako utakaozima upinzani. Haleluya. Hicho ndio tunahitaji. Tunahitaji upako wa kuzima uovu ambao tunapambana nao. Mwambie Bwana, niko tayari kwa ajili ya upako ambao nitaenda nao katika hii changamoto. Changamoto Bwana naiona mbele yangu, nipe upako wa kupambana na hii changamoto. Bwana, naachilia upako kwa wanaoomba upako. Bwana, naachilia uweza kwa wale wanaoomba huo uweza. Uwe mmoja wale wanaoomba upako, wanaoomba uweza kwa ajili ya kwenda na Bwana, kwa ajili ya kuzima uovu ambao unasimama. Upako ni kwa ajili ya ishara na miujiza. Nyakati za ishara na miujiza ni wakati huu wa siku za mwisho. Siku za mwisho zilianza toka siku ile ya Pentekoste. Haleluya. Naona hapo unatulia sasa. Kumbe toka Pentekoste. 2000 years ago. Lakini kumbuka miaka 2000 imepita. Kwa hiyo maana yake tuko karibu zaidi kuliko akina Paulo walipoongea, ambao walidhani ya kwamba unyakuta wakute wakiwa hai. Paulo akasema ya kwamba lakini na sisi tutakao kuwa hai wakati Bwana anakuja, hatutawatangulia wale ambao watakuwa wamelala.
Bali watafufuliwa wao kwanza, halafu sisi tulio hai tutabadilishwa, halafu tutanyakuliwa, tutaenda pamoja naye. Paulo aliongea akidhani ya kwamba unyakuo utamkuta yuko hai. Sasa kama Paulo alinena hivyo, sisi tusemeje? Hello? Sisi tunasemaje? Maana sasa tuko tayari zaidi. Lazima tutembee kama watu ambao wanatembea siku za mwisho. Ili tutembee kwa ushindi, lazima tuenende na nguvu za Roho Mtakatifu, lazima tuenende na upako. Upako ni silaha ambayo we need it serious, we dearly need it in our generation. Una uhitaji kwa ajili ya faida yako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya maisha ya ushindi ya Ukristo ambao tumeitiwa kuishi katika kizazi hiki. Achana na habari ya kwamba kwa ajili ya kanisa. Just for yourself, you need the anointing. You need the power of the Holy Spirit. Kwa sababu utaenenda bila hofu, utaenenda kwa ujasiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua upako ukiwa nao, yani unakuwa unakupa na kakiburi fulani, lakini kakiburi ka utakatifu ambako Bwana anakaruhusu. Oh yeah. Mwangalie Daudi alichosema alipomsikia Goliathi anavyotukana. Taifa zima, jeshi zima la Israeli, watu zaidi ya 3,000 wanajeshi, sijui walikuwa maelfu mangapi, na mfalme wao yuko pale. Wametukanwa asubuhi na wametukanwa na jioni kila siku for 40 days. Alafu anakuja mtoto anasikia mara ya kwanza, anasema, huyu nani kwanza? Who is he? Kwa nini anasubutu kutukana jeshi la Bwana? Kwa nini kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Alikuwa na kwa nini 20,000 kidogo. Alafu hakuishia kusema kwa nini. Akaanza kutafuta fursa. Naweza nikapewa nafasi nimshughulikie. Hapakuwa na element hata nusu ya woga ndani ya Daudi. Confidence alitoa wapi? Anointing. Confidence alitoa wapi? Upako. Upako uliokuwa ndani mwake, Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani mwake, aliuona uweza wa Mungu ambao uko ndani mwake kwa ajili ya kushughulikia hili takataka. Wenzake waliona alipoenda kwa Sauli mfalme, mfalme akampa CV ya Goliati, akifikiri Daudi ataogopa, na yeye akampa CV yake. Sawa mfalme, lakini mtumishi wako nilipokuwa nachunga alikuja dubu akachukua kondoo wangu, nikamfuata, nikamlalua, nikachukua kondoo wangu kinywani. Mungu aliyenisaidia kumuua dubu na simba atakuwa pamoja nami kwa ajili ya kuondolea mbali hii takataka ya jamaa huyu asiyetahiriwa huyu, na kuondoa hii aibu, na kufanya Wafilisti wajue Israeli yuko Mungu mwenye nguvu. Upako unakupa huo ujasiri. The anointing give you that boldness, get you that confidence ya kutangaza namna hiyo. Nafikiri Daudi alijua kwamba baadaye kidogo ataenda, atapelekwa kwa Goliath, atakutana na Goliath. Alijua. It happened. Baba alimwambia tu kwa mwanangu, nenda ukaone kaka zako kule vitani. Akaenda. Yaani alienda tu katika kutimiza majukumu ya nini? Ya kifamilia. My daddy sent me and I went. Na alipoenda kule akakuta mambo mengine, akaweka pembeni, akawapa chakula. Brother akajaribu kumzuia, wewe na wewe, hivyo vikondoo vya babako umemwachia nani? Kimbelembele tu kila wakati hapa. Jamani, hata kuongea nisiongee. Akamweka pembeni brother, akaenda sehemu nyingine. Unapokuwa na mission ya Bwana, no one should stop you. Asitokee mtu kukuzima. Songa mbele. Huyu akisema hivi mweke pembeni, endelea mbele, keep pushing. Lazima kuna mlango wa kusonga mbele. Asiwepo mtu wa kukuzuia.
Na unapokuwa na upako ndio inakupa ujasiri zaidi. Upako lazima. Sije ukasema kwamba hey, huyu alijua. Hakujua kwamba atakutana na Goliath. Kwa hiyo kuwa na upako itakusaidia kwa sababu hujui about tomorrow. Where are you going to meet your Goliath? Hakuna anayejua. Which challenge are you going to meet tomorrow? Hakuna anayejua. Changamoto zinatokea hapa na pale. Kwa hiyo tunahitaji upako wakati wote. Tunahitaji kutafuta upako ili tuweze kusimama na kumpa Bwana utukufu wa matendo makubwa ambayo anayatenda kupitia maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo upako unafanya kazi iwe rahisi ya kupambana na uovu, ya kupambana na shetani, ya kupambana na nguvu za giza. Udhihirisho wa nguvu za giza. Tunapokuwa na upako inakuwa rahisi kuzima, inakuwa rahisi kushughulikia mapambano ya majeshi ya pepo wabaya. Tunahitaji upako. Ni katika upako tutatenda makuu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Upako unatuwezesha kutenda mambo ambayo hatuwezi kuyafanya katika nguvu za mwili, katika naturality, physical strength, katika nguvu za kawaida. Kwa hiyo upako unakufanya tusitende katika nguvu za kibinadamu, tunatenda katika viwango vingine. You excel to another level. You see the hand of God. You see the miracle. Unaona uwezo wa Bwana unatenda. Impossible case, unaona muujiza wa Bwana. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuwa na njaa ya upako. Kuna kila sababu ya kutafuta upako, kwa sababu una uhitaji. It's not only for the pastors. As a pastor, I need the anointing. Hallelujah. I need the anointing. The anointing help do the work. Inafanya kazi ya kuwa inspire, ya kuhamasisha, ya kuwasukuma tumpende Mungu na tumtumikie Bwana. I need the anointing. Lakini na wewe una changamoto zako hapo. Mungu hajagawa changamoto kwa viongozi tu. Wewe sababu tu kosa la kuokoka unahitaji upako. You need the anointing. Umeshaujua wema wa Bwana, huwezi kurudi duniani tena. You have to stay. So hold on, tafuta upako. Upako unatuwezesha kuenenda katika karama mbalimbali. Hebu tusome mistari michache kidogo hapa, alafu ingine utamalizia mwenyewe. Nitakwambia utasoma mpaka wapi, lakini tutasoma mistari mitatu ya kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 12. Nisomee mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
Yes, maandiko yanasema, kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yule yule.
Ishia hapo, nyinyi mtaendelea kusoma mpaka mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anaelezea juu ya karama mbalimbali, neno la maarifa, imani, kutenda miujiza. Zipo karama nyingi ambazo zimetajwa pale. Kwa hiyo upako unatuwezesha kuenenda katika hizo karama mbalimbali. Una haki ya kumwomba Bwana moja ya hizo karama au mbili kati ya hizo. Bwana, achilia karama moja, mbili, tatu, nina kiu nayo, ninahitaji, Najisikia nienende katika hii karama. Mungu anasubiri utamke ili akushushie. Uamsho Bwana anao, anasubiri nani anauomba. Upako upo, anaangalia nani anauomba. Mwambie Bwana, niko hapa, ninahitaji upako, ninahitaji karama ya kutenda miujiza, ninahitaji karama ya imani, ninahitaji karama ya kutafasiri lugha, ninahitaji karama ya kutabiri. Mwambie Bwana, what do you want? Unahitaji nini? Ile kalamu unayohitaji mwambie. Unajua Mungu ni baba yetu, hatuhitaji kuficha ficha. Tukienda kwake, yani uwe mtoto. Kimuuliza Insha na Monica hapa, kama kungekuwa na muda angetuambia yale maswali watoto, maswali na maneno watoto wao wanayoyaleta kwao. Wanauliza maswali, wanaongea kwa sababu wanajua you are my daddy and you know all this, you know everything. Tell me, kwa nini huwezi kuninunulia ndege? Siku moja akaniambia, mchungaji, huyu mtoto anatuambia, "Daddy, this car is too small. When are you buying? When are you buying another car?" Yaani nakwambia ili uweze kuelewa kwamba tunapokwenda kwa Mungu sisi ni watoto. Be free to talk to God. Usimwogope Mungu. Mungu sio utisho. Mungu ni baba yetu mpendwa. Tunapoenda kwake, we are the dear sons and daughters. Be dearly open. Share, talk to your God. Njoni tusemezane, semezana naye, ongea naye. Tuwe huru kwa sababu ndipo tutakapomgusa vizuri na yeye ataachilia katika upendo wake na atajisikia raha. Mungu he need our conversation, he need our fellowship. Fellowship ni kuongea na walio karibu na wewe. Walio karibu na Mungu ndio sisi. Adam na Eva kabla hawajatenda dhambi, Mungu alikuwa akishuka kila mara wanakuwa na fellowship. Sasa Bwana amekwisha kuturudisha baada ya kazi ya msalaba, tumerudishwa. Let us be close to fellowship naye, tuwe na muda naye, tusiende kwa woga woga. Wala usiende kila wakati wewe unaenda unalialia tu, why? Mtoto wako kila siku anakuja analialia tu. So utamuuliza, what's your problem? Nenda ukiwa una furaha kwamba you have your dear father, una baba mpendwa ambaye anajali, anahusika na changamoto zako. Talk to him as your daddy. Tafuta kiti kule kule nyuma kae, usije huku mbele. James, kaa huko. Mtu akichelewa asije huku mbele. Kwa hiyo tunapoenda kwa Mungu, nenda na moyo mweupe. Huyo ni baba yako. Na baba mwenye nguvu, mwenye upendo, mwenye uweza wote. Ukitaka kupata vitu vyake, uwe rafiki naye. Lazima tuongeze urafiki kwa Mungu wetu. Tutapokea zaidi. Tutakula mema ya nchi. Hallelujah. Hallelujah. Upako unaleta kukua na kuongezeka kwa kazi ya Bwana. Automatically unaleta kukua. Church growth. We are hungry for church growth. Upako unaleta church growth. Kwa sababu kunakuwa na matendo makubwa ya Mungu palipo na upako. Watu walio na upako wanaziona nguvu za Mungu, wanauona uwezo wa Mungu. Kwa Kwa hiyo lazima watu watakimbia, watu watakuja kwa ajili ya kukutana na hizo nguvu za Mungu. Hawatakuja kwa ajili ya kumwona mtu fulani, watakuja wanataka waguswe na Mungu. Kwa hiyo palipo na nguvu za Mungu lazima kutakuwa na kazi kuongezeka, kutakuwa na kuongezeka, kutakuwa na mafanikio, kutakuwa na kukua. Jana nilisema ya kwamba kama mtoto anakula chakula vizuri, analala vizuri, what is the result? Atapata afya, na akipata afya nini kinatokea? Anakuwa. Bwana asifiwe. Kama kanisa haliwezi kukua, there is a problem. There is no healthy. Ni nini kinachoondoa afya? Hatukui. Kuna kwashiorkor, chakula kibaya. Kuna yanayoharibu afya. Jana nilisema kwamba kuna vitu ambavyo vinaondoa afya ya kanisa. Maneno maneno, masengenyo. Watu wengi wasio na imani wanapoongea wanavunja watu wengine mioyo yao. Jana nilitoa mfano wa Joshua na Caleb. Walikuwa kati ya wawili wa wapelelezi walioenda kupeleleza nchi. Na waliporudi wale 10 wakatoa ripoti ya nchi ilivyo nzuri, jinsi ambavyo nchi ni maziwa na asali. Na wakatoa ripoti ambayo ni logical, ya ukweli wa kibinadamu, kwamba majamaa ya kule yana afya za kueleweka, ni pande ya mitu. Wakaeleza na wakaeleza kwamba si majamaa ya kule hakuna vita yameshindwa, yanapiga vita, yanashinda, yanakula na watu. Kwa hiyo wakaongea wale 10 na wakawavunja moyo kusanyiko lote, wakajawa hofu. Alafu wakasema hatuna uwezo wa kupigana na hayo majamaa, they are so giant, they are warriors than us, wana uzoefu wa vita kuliko sisi, hatuwezi kupigana nao. Watu wote wakanywea, wakasikia yale maneno yakawaingia, watu wakaanza kulia, Musa, kwa nini umetuleta hapa? Hii maana yake nini? Kilio kikaanza, na watu wengine wakataka kumpiga mawe Musa. Joshua na Caleb wakainuka. Haleluya. Wakainuka wakasema, jamani, msiogope. Haleluya. Msiogope. Bwana aliyetoka nasi kule, Bwana atatupa ile nchi, na wale watu watakuwa chakula kwetu, na ule utisho ulio juu yao Bwana ameuondoa. Waliongea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Waliongea kwa imani. You must speak by faith the defeat of your enemy. Bwana ameuondoa utisho juu yao, utisho waliokuwa wanautegemea, ule ugiant, ule uzoefu wa vita, Bwana ameuondoa juu yao. Kwa hiyo tusimwasi Bwana. Let us not rebel against the Lord, bali tusimame tumtii Bwana, twende, Bwana atatupa ile nchi na wale watu watakuwa chakula kwetu. Haleluya. Kwa sababu ya Caleb na Joshua wakawa against the 10, lakini wakanena kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu walio na roho wa Bwana, watu walio na upako, kunaweza kaona kuna ukuta pale, lakini katika roho wakauona ushindi ulio ng'ambo ya pili. Uone ushindi ulio ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Upako unakufanya uone ushindi, lakini macho ya nyama yanaona kuna kushindwa. Kwa hiyo unahitaji upako ili uenende katika vision na macho ya Mungu. Upako unaleta kukua kwa kanisa.
Kama kanisa tunahitaji upako kwa sababu we want to grow. Upako unaleta utakaso, upako unaleta utakatifu. Kwa hiyo afya ya kanisa inakuwa bora zaidi, na palipo na afya bora zaidi lazima kukua kutatokea tu automatically. Mtoto, familia yenye afya lazima watoto watakuwa, lazima kuna kustawi. Palipo na upako, mapepo hayana raha, nguvu za giza hazina raha. Mahali kwa watu ambao wanaenenda katika upako, malango ya giza hayana raha, kwa sababu kuna watu wenye imani. Watu walio na upako wana imani, wanaoamini uwezo wa Mungu, wanaoamini utendaji wa Mungu. Tofauti ya okay. Hebu niongee kidogo juu ya tofauti ya upako na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwenye upako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye anayetoa upako. Kwa hiyo kama unatamani upako, usije ukasahau kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu. You need the Holy Spirit who gives the anointing. Unamhitaji Roho Mtakatifu ili akupe upako. Usitamani upako alafu ukaneglect Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa na urafiki wa karibu, ukiwa na mahusiano ya karibu na Roho Mtakatifu, level ya upako ni rahisi zaidi kwako. Roho Mtakatifu atakuongoza kuutumia upako vizuri. Manake kwamba usije ukajivuna, usije ukaona kwamba wewe ndio unamiliki. Upako ni wa Roho Mtakatifu. You have nothing to boast. Upako ni wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu anakuwezesha, Roho Mtakatifu ndiye anaachilia upako juu yako. Kwa hiyo katika kila hitaji ataachilia upako unaohitajika. Kwa hiyo unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji upako. Mwambie Roho Mtakatifu unahitaji upako. Kuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuletea upako. Kuwa na Roho Mtakatifu ni sawa na watu ambao anamwambia we niombee tu niponye, lakini simtaki Yesu. Niombee nipone, lakini huyu anayeponya mimi simuhitaji. Atapokea uponyaji, lakini mambo yake hayatadumu kwa sababu amemkataa anayeleta uponyaji. Pokea uponyaji na mpokee anayeponya pia. Utaenda mbali. Tutaenda mbali kama tutamkamata vizuri Roho Mtakatifu katika mahusiano yetu, katika maisha yetu. Tutakaa vizuri na Roho Mtakatifu, upako utakuja. Tutakapokuwa katika mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, upako utatukamata, utaonekana mbele yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa ajili ya upako, lakini usimwache Roho Mtakatifu. Tembea na Roho Mtakatifu na upako utakuja juu yako, na unakuja kulingana na hitaji linapotokea. Haleluya. Upako ulikuja juu ya Daudi hitaji la Goliati lilipotokea, alipoonyesha ile zeal, nataka nishughulikie ili jamaa, Bwana akaleta upako. Alipofanya ile declaration ya kwamba nipeni nafasi ili aibu hii iondoke Israeli, Bwana akaachilia upako juu yake. Haleluya. Bwana ataachilia upako juu yako kadri unavyoendelea kutembea kwa karibu na Roho Mtakatifu.